Mtaji wa pesa taslimu si kwamba ndiyo sababu ya kwamba mtu anaweza kufanya nini akafanya biashara na vinginevyo hawezi kufanya biashara. Mimi nakataa hilo, na nilikuwa na ushahidi wa watu watukufu. Kinachotakiwa, mtaji unachotakiwa mkubwa sana ni ile dhamira yako na kujitahidi sana kuangalia vitu vitatu. Mtaji wako sana si pesa, ni kuangalia vitu vitatu. Jambo la kwanza, tafuta matatizo ya watu. Tafuta matatizo ya watu. Naposema matatizo ya watu, sio mtu labda ana tatizo sasa ucheke, hapana. Yaani kwamba huyu mtu hawa watu, hii jamii, tatizo lake ni nini? Hawa watu wanahitaji kitu gani? Sasa utakapogundua kwamba watu wale katika eneo lako wanahitaji nini, sawa? Sasa tayari wewe ushakuwa na mtaji. Mtaji wako wewe ni kuhakikisha kile wanachokihitaji kinafanya nini? Kinawafika. Umeeleka vizuri, wanakipata. Sasa wale watakupa pesa. Inawezekana kuna mtu shida yake yeye ni kuchukuliwa tu bidhaa zake pale, labda umembebea mpaka pale atakupa pesa. Inawezekana pesa sina, lakini huyu ana shida, huyu shida yake nini? Si mzigo wake ni pale. Ah, basi mimi sasa nachukua mzigo wake nambeba naweka pale. Imeeleka vizuri, amekupa hela, umepata pesa. Ulikuwa huna mtaji, lakini tayari unafanya nini? Una pesa. Ile dhamira yako ya kutafuta pesa umeipata kwa sababu umejua shida ya mtu. Watu wamekaa katika eneo letu hili sisi hapa, wana shida hii na hii na hii na hii. Sasa ukishajua lile, ukitoka hapo kwenda pote pale, utajua ni kitu gani ambacho kinafaa kuletwa pale. Endapo utafanya hivyo, pesa hauna, lakini ukileta ile huduma pale na huduma ile ikaifanya, au ukaenda kumshawishi mwenye uwezo kutokana na uwezo uliokuwa nao wewe na ujuzi uliokuwa nao wewe kwamba hili ukifanya mahala fulani tayari umeshapata pesa. Imeeleweka vizuri. Sasa hii inahitaji mpaka uwe na mtaji, uende benki upate mtaji. Watu wana shida ngapi hivi sasa hapa? Nani? Na hasa dunia leo watu wamekuwa wana shughuli nyingi sana. Kwa hiyo kila kitu, hata ile nini nazi siku hizi wanawake lazima kuna mashine maalum, mtu akunia nazi anakupa nazi tu pale. Ni shida. Hana muda kuna nazi, imeeleweka vizuri. Sasa jua ala, kumbe pale nikipeleka mashine ya nazi pale watakuja pale. Hela una mashine yako ya nazi, tu umeikopa mahala tu. Sawa? Tuko sawa sawa jamani. Na yule atoa mfano lakini nyewe mtajua. Lakini kitu kingine tena, angalia, hiyo nisema kwamba angalia shida za watu au matatizo, na pia angalia haja za watu. Haja za watu, watu wana haja ya kitu gani? Halafu tafuta mbinu kwa nini ya kuwatimizia zile haja zao zile. Tayari wewe kutafuta kwako ndio mtaji wako ule pale, sio pesa. La mwisho vile vile, angalia tabia ya soko. Naposema tabia ya soko, hivi hitajio la watu ima, nikisema tabia ya soko maana ni tabia ya mahitaji ya watu, huduma za namna gani? Sawa? Kuna wakati soko hili linahitaji tu mtu wa kuunganisha tu elimu uliyokuwa nayo, taaluma uliyokuwa nayo, we muunganishe tu mtu, muunganishe huyu na nani na yule pale, umeweka katikati, tayari ufanya nini? Ushapata pesa. Yaani tabia, mtu anataka ajue kitu lakini hawezi kufika mahala, ima apatikane daraja fulani la kufanya nini, la kufikisha. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo kwamba vinatakiwa mtu ufanye jitihada kweli kweli, na ni mitaji ambayo si mitaji ya pesa, lakini mitaji ile dhamira yako na dhamira ya kutafuta kwa kutumia matatizo ya watu, shida, mahitaji ya watu na mahitaji ya nini, ya soko. Mfano wake nakupeni sasa mfano wa sahaba mmoja Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sahaba, yeye alikuwa ni mfanyabiashara Madina, Maka kabla hajahama. Walihamishwa kutoka, nazungumza haraka haraka, walihamishwa kutoka Maka na makafiri wale wakahamishwa wakakimbilia Madina, na yeye alihama, na wote waliohama waliacha mali zao. Kwa hiyo amehama Abdurrahmani pamoja na Mtume na wengine waliohama kwenda Madina, hawana chochote, maskini ya Mungu. Mtu ana nguo yake aliyoivaa, hata begi lake la nguo hana. Kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, alijaribu kutengeneza udugu kati ya watu waliotoka Maka, Muhajirina, na watu ambao walioko Madina, wale Ansar. Hawa ni maskini, hawana chochote, yani wote hawana chochote. Mtume mwenyewe hana chochote, Abubakari, Abdurrahman, wote kina Uthman bin Affan, na walikuwa wafanya biashara wakubwa Maka, wakubwa, wana fedha, lakini hawana fedha. Alichokifanya Mtume, fulani ndugu yako fulani, fulani ndugu yako fulani. Huyu Abdurrahman bin Auf Yeye kilichotokea ni kwamba kuna sahaba mmoja anaitwa Saad bin Rabii. Huyu ni katika watu wa Madina, Ansar. Mtume sallallahu akaunganisha udugu kati ya Abdurrahman bin Auf na nani? Na Saad bin Rabia, kwamba Saad bin Rabia, wewe Abdurrahman atakuwa ndo ndugu yako, wakaa ni undugu wa yamini mnasema pale. Sasa wakati wanakaa, huyu anaona ndugu yake hana chochote. Alichokifanya Saad bin Rabi kuonyesha kwamba huyu ni ndugu yake na amsaidie, akamwambia kuna mawili. Mimi ni mfanyabiashara Madina na ninafahamika. Sasa nataka nifanye mambo mawili matatu. La kwanza, nataka nikupe nusu ya mali yangu mimi, nikupe wewe, ili uchukue pesa hizo uende sokoni, anza kufanya biashara au anza safari zako. Nusu ya mali yake. La pili, wewe huna mke, maka umekuja mke mwenyewe ndo akabaki huko, umekimbia wewe tu. Mimi nina wake wawili watatu, nakuomba yupi unayemtaka katika wewe, sema namtaka huyu, mimi nitampa talaka, akae eda zake, eda zimalizike, afu umuoe wewe. Huo ndio msaada nitakusaidia wewe kama ndugu yangu. Angalia Abdurrahman bin Auf ambaye anajua kwamba mtaji sio pesa. Mtaji ni nini? Ni dhamira ya wewe kujua. Alichokifanya, alimwambia ndugu yangu, Allah akubariki katika mali zako na Allah akubariki kwa wake zako. Mimi sihitaji mali yoyote kwako wewe, na vile vile mimi sihitaji mkeo umuache afu nimuoe mimi, sihitaji. Lakini nakushukuru umenifanyia jambo la maana, sijadharau jambo lako. Isipokuwa alimwambia dullani ala suq. Hapo ndio sehemu ya kuangalia hapo, tia mstari, anamwambia dullani ala suq, nionyeshe soko. Unajua zamani masokoni ndio sehemu ya nini ya biashara zinafanyika masokoni. Nionyeshe soko. Wewe nakupa pesa bwana, sasa sokoni huko unaenda vipi? Mimi nakupa pesa afu ndio uende sokoni. Naambia hapana, nionyeshe soko. Basi bwana akatoka naye asubuhi, akaenda mpaka sokoni. Basi sisi watu wa Madina mara nyingi bidhaa zinakuja hapa, nakuja hapa ndio tunafanya hapa. Na ndio hapa ndio. Kaambia sawa. Basi ndio wewe rudi tu. Soko si ndio ile, basi wewe rudi tu. Wewe anashangaa huyu jamaa sana anafanya nini huyu? Basi ya kabla Abdurrahman bin Auf anakwenda pale, anaangalia, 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 anaangalia. Baada ya kuwa anaangalia siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, tayari kaisha jua kwamba nini kinachofanya nini kinachohitajika pale. Basi hakuchukua muda yule bwana. Baada ya miezi kadhaa tayari aliingia sokoni, akajua bidhaa anazichukua wapi na bidhaa zinauzwa vipi. Kwa hiyo akaingia pale kati na kati kutokana na uzoefu wake. Baada ya muda wa mwaka mmoja, Abdurrahman bin Auf tayari kisha kuwa nani? Ni tajiri kama alivyokuwa Maka. Na baadaye akaja akaoa. Ndio ile kisa cha Mtume kumuona Abdurrahman kapendeza pendeza, akamwambia, mbona umependeza vipi? Akamwambia nimeoa. Umeoa yule bwana? Nimeoa Mtume mimi bwana, ndio nimependeza leo, nimetoka kuoa jana hivi. Mtume akamwambia fanya walima. Ndio kisa cha ile walima ile ni huyo bwana. Nadhani nimeelewa vizuri hapa haraka haraka. Sasa hii ni kuonyesha kwamba dhamira ya kwamba mtaji utokane na mpaka pesa, hii ni kudumaza akili. Pesa ni kisaidizi, lakini kila mmoja hapa alipo Allah amempa nini? Amempa nini? Uwezo wa kufikiri na kuna kitu anacho. Sasa hebu kihuishe kitu hicho, alafu nini? Alafu jitahidi kufanya. Sasa kifupi ni kwamba katika maadili ya biashara ni kwamba unajua kuna maadili nasema ya aina mbili. Nikisema maadili au tuseme uadilifu, uadilifu katika ndio maadili, uadilifu katika biashara. Kuna uadilifu wa aina mbili. Kuna uadilifu ambao ni ule wa kisheria moja kwa moja, ambaye sasa ni uadilifu namba mbili wa kisheria. Yaani sheria ina vidhibiti katika biashara. Si kila kitu ni biashara. Hapana, biashara ina taratibu zake na kanuni zake katika Uislamu. So tumesema sisi wafanyabiashara Waislamu. Sasa kama ni hivyo, kwa hiyo kuna nini? Kuna taratibu na kuna masharti na kuna vidhibiti vya biashara. Lakini kuna uadilifu mwingine mimi husema kwamba ni uadilifu wa ile hali yenye ile nidhamu ya pesa. Sawa? Nidhamu ya pesa ni kitu muhimu sana katika nini? Katika biashara. Nidhamu ya pesa. Nidhamu ya pesa tukisoma soma, lakini nadhani sijui leo nimemuona pale yule ni mwalimu wangu afu mwanafunzi wangu. Salim Awad ni mwalimu wangu lakini mwanafunzi wangu.
Kuna mambo mimi namsomesha, alafu na mimi kuna mambo nakwenda kusoma kwake kwa uwezo wake aliokuwa nao. Kuna mambo mimi siyapati, lazima nipate kwake. Sasa sijui kama amezungumza ile nidhamu ya pesa. Kama kaizungumza mimi sisemi. Nidhamu ya pesa. Kuna maeneo kama saba hivi. Kuna maeneo kama saba ya pesa ambayo kuna kipato, sawa? Kuna matumizi, sawa? Alafu kuna akiba, uwekezaji, kuna masala ya kodi, kuna masala ya kustaafu na masala ya mirathi. Sawa? Kazungumza hiyo. Alikuwa ni ana haraka. Basi na mimi nazungumza kidogo, naongezea tu kidogo kwamba haya ni mambo muhimu kweli kweli ya kuangalia. Kwa sababu gani? Unapokuwa na pesa kwanza lazima ujitambue wewe, ujitambue. Hivi pesa yako wewe unaipata katika maeneo gani? Ujue. Huo ni uadilifu mkubwa sana, ni uadilifu mkubwa sana wa kujua pesa zako unazipata wapi. Yaani manake maeneo ya biashara zako ni yepi, lazima ujue. Lakini vile vile lazima ujue matumizi. Imeeleweka vizuri? Haiwezekani mtu unakuwa na pesa wewe unatumia tu, hapana. Kuna kanuni ya matumizi ile. Kuna vitu vya lazima, kuna vitu ambavyo kwamba ni vya lazima kabisa, kuna mahitaji na kuna akiba vile vile. Lazima kanuni ile ifanye nini? Iwepo 50 30 20. Vitu muhimu sana kuwepo kanuni ya matumizi. Lakini vile vile kuna masuala mazima ya akiba, lazima ujue ni akiba gani ambayo unafanya nini? Unaweka hii akiba, ambaye akiba hii ndio unaweza ukaja ukaitumia katika nini? Katika uwekezaji. Wakati unawekeza hela zako kule, wakati unawekeza pesa kule, ni kwamba hela inayowekezwa kule ni akiba. Unatafuta, unakusanya, kuna akiba inakuwa pembeni. Hii akiba hii hapa ndio inafanya nini? Ndio inakuja baadaye kukusanywa, unaweza ukaiwekeza mahala ikawa inazalisha, na huko ukawa unaendelea na nini? Na mambo yako mengine. Sawa. Lakini kujua vile vile kwamba kuna masala ya kodi na zaka Waislamu, kwamba zaka sio hela yako, hela ya zaka sio hela yako. Ni Allah amesema kuna unakuwa mimi na hela nyingi sana, kama kuna zaka, zaka sio hela yako, kuna wenye haki yao. Lakini serikali nayo vile itakuangalia kwenye kodi. Kodi ya kwamba sio pesa zako, ni pesa ya nani? Ya serikali. Lazima katika nidhamu ya pesa na uadilifu wa pesa ufahamu mafungu hayo, lakini ufahamu masala ya kustaafu. Na kustaafu sio mpaka umeajiriwa kazi tu. Hata wewe unayefanya biashara kuna kipindi utakuwa tayari uwezo hauna, ndio utakuwa unastaafu wakati huo. Lazima ujue sasa ninavyostaafu mimi kule natarajia kuishi namna gani. Alafu mwisho ni mali ile ya mirathi ambayo inakuja inapatikana tu, na ujue namna gani unaweza kutumia. Hiyo ni nidhamu ya kwanza muhimu sana kwa nini kufahamu. Ama maadili ya pili ndio ile maana ya mambo ya kisheria. Ndugu zangu, dunia leo ime advance sana, mambo mengi sana, miamala ya kifedha, biashara zimekuwa ni nyingi, na dhana za kwamba chochote ni biashara kipo. Sasa katika Uislamu hapo ndio kuna nini? Kuna sasa ile ni remote nini ile remote control lazima hapo. Kama Uislamu lazima iwe namna hiyo. Kwa sababu biashara ni kubadilishana mali kwa mali. Mali kwa mali ndio biashara. Lazima patikane watu wawili. Wewe unayeuza na anayenunua. Vyote kwa ni watu wawili tu au ni makundi mawili. Sawa, ndio biashara hiyo. Wewe utauza, mwingine atafanya nini? Atanunua. Sasa katika Uislamu hiyo lazima ufahamu, na kuna taratibu zake maalum. Lazima iwe maana ya kwamba wewe unayeuza umemwajibishia kumuuzia na yule amefanya nini? Amekubali kununua. Sasa hapo ni somo kubwa sana lipo katika Uislamu kujua ni wakati gani sasa huyu kweli ameuziwa na ni wakati gani kwamba huyu amefanya nini? Amenunua. Haya ni masala ya wala asikutisheni sana, lakini masala kidogo kidogo tu kuuliza na kujua taratibu zake unazifahamu, na huku unaendelea na shughuli zako za biashara. Lakini vile vile katika kujua ile nini uadilifu katika biashara ni kufahamu kwamba bei, yani ile biashara ile lazima ikamilike kwa masharti. Katika Uislamu muuzaji hawezi kuuza au kununua mtu ambaye hajawa baligh. Asitokee mtoto mdogo kaenda kuuza nyumba yao, halafu mtu akasema mimi nimenunua bwana, niliuziwa na mtoto huyu ambaye hajawa baligh. Kitu hicho katika Uislamu ni kwamba fanya nini? Hakuna. Na ukifanya hivyo si mwadilifu wewe, umekosea. Hiyo biashara haipo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo katika Uislamu lazima muuzaji awe ni baligh. Awe ni nani? Awe ni baligh. Yani alafu vile vile awe na akili timamu. Asitokee mwandawazimu akaja akakuuzia kwa sababu ni nyumba yako na wewe ukafanya nini? Ukanunua. Sivyo, unakosea. Lakini vile vile mtu asiwe mtumwa.
Kwa sababu mtumwa anakuwa amefanya nini? Yuko chini ya milki ya mtu mwingine tena. Sasa haya ni masharti ya nini? Ni masharti ya ile biashara yenyewe. Lazima ubaligh, kuwa na akili timamu na mtu asiwe mtumwa. Lakini masharti mengine matano ni yataje haraka haraka ya kile kinachouzwa. Sisi tunaingia kufanya biashara. Tunapoingia kufanya biashara, tunatakiwa tuangalie masharti ya kinachouzwa. Kuna masharti matano katika Uislamu wameyaweka. Sharti la kwanza ni kwamba kinachouzwa kiwe ni twahira, ni kitu kiwe ni twahara, safi, siyo najisi. Katika Uislamu hakuna biashara ya kuuza mbwa. Hakuna biashara ya kuuza mbwa. Mbwa hauzwi. Kwa mimi biashara yangu bwana, na mbwa zangu nauza mbwa mimi. Mbwa ni najisi. Biashara mna biashara ya kuuza mbwa. Imeeleweka vizuri? Mjue hilo. Huo ni mfano haraka haraka. Alafu vile vile katika Uislamu kinachouzwa, sharti la pili ni kitu chenye manufaa, chenye manufaa, chenye manufaa. Sawa, kitu chenye manufaa. Huwezi mtu kwa sababu mimi naenda kuuza nyoka, nauza wadudu, sio naweza kusisimizi na kusanya, nawauza sisimizi, nauza nyoka, nauza nge na mfano wake. Kitu hicho Uislamu hakuna. Kitu ambacho chenye manufaa ambayo ni ya moja kwa moja, sio ya kutafuta. Lakini vile vile sharti la tatu, kinachouzwa kiwe kinaweza kupokea, yani kukamatika, yani kipo makduran ala taslimi, yani unauza kitu ambacho unaweza ukafanya nini, ukakikabidhi, hata kama hakipo hapa, lakini kipo, mnauziana kitu ambacho inaweza kiko shamba, kiko wapi, kiko kiwandani, lakini kinaweza kufanya nini, sio kitu katika, yani unamuuzia mtu ndege, unaona wale ndege wale, wale ndege wale mimi nawavizia kule, nawauza wale ndege wale. Huwezi kumuuzia mtu ndege wako hewani, pa. Ni kitu ambacho kwamba unauza kitu ambacho kinaweza kufanya nini, kikashikika. Tuko sawa sawa? Alafu jambo la nne tena ni kwamba kile kinachouzwa kiwe ni milki ya muuzaji. Kiwe ni milki ya muuzaji. Wewe unapouza kitu kiwe ni milki yako, ni milki yako wewe, ni chako. Ima ni milki unamiliki wewe, au ni milki unamiliki kwa kuwakilishwa. Mtu amekuwakilisha, bana, hii niuzie hii nyumba, niuzie biashara hii, niuzie kitu fulani. Kwa hiyo amekumilikisha kwa uwakala ili ufanye nini? Umuuzie. Lakini si mtu kaibuka tu ule utapeli, mtu anakuzia kitu hewani, si milki yake, vile vile haikubaliki. Halafu na vile vile kinachouzikana kiwe maaluma, kinajulikana, unaniuzia nini. Hapa ndo zile quality na si quantity, si kwa nini vipatikane, ile sifa ya kitu chenyewe ijulikane. Sawa, mimi ninakuuzia keki, sawa. Hii keki nakuuzia hapa, haipo keki hapa, lakini nakuuzia keki, sifa ya keki hii iko hivi na hivi na hivi na hivi, uzito wake ni hivi na hivi na hivi, sawa sawa. Sifa yake imejulikana, ubora wake umejulikana, uzito wake umejulikana. Fanya biashara, hamna tatizo. Labda kesho, kesho kutwa atafanya nini? Atakuletea hiyo keki ambayo anayekuuzia na mfano wake. Bidhaa iko kiwandani China, mnauziana leo hapa bidhaa, lakini bidhaa hiyo mnayouziana hapa ni bidhaa ambayo haipo, lakini inauzwa kwa sifa, sifa, ubora na kile kinachohitajika, kitu kinakubalika, mnafanya biashara. Lakini kitu ambacho kwamba kio sio hakijulikani, unamuuzia mtu kitu ambacho hakijulikani, vile vile kitu hicho katika Uislamu hakikubaliki. Kwa hiyo mnapoingia katika biashara, mambo kama haya ni mambo ambayo tunatakiwa tufanye nini, tuweze kuyajua. Na mengine nizungumze katika hali ya kiujumla, ili tu dakika mbili hizi, ni kwamba hii kuonyesha haya, wanawazuoni wetu wote zamani walikuwa na taratibu hizo. Mfano Omar ibn Khattab. Omar ibn Khattab yeye alikuwa anataka Muislamu yoyote anayefanya biashara basi ajitahidi sana kudonoa donoa fiqhi ya biashara kidogo, sio sana mawe kama shekhe nani, hapana.